Mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV? It's another beautiful day kwa mimi na wewe ambaye tumeweza kuiona siku ya leo, na kama kawaida tunaendelea kuvuta pumzi ambayo hatuilipii. Behind the camera ni Allen, mimi naitwa Skyla Mlaki. Leo niko na Black Pass Comedian, mtetezi wa wanaume. Mimi namuita hivyo kwa sababu gani utajua namuita hivyo, kwa sababu gani namuita hivyo utajua hapa hapa kupitia Lokoma TV. Mimi nakujua kama Black Pass. I wish ningejua jina lako halisi ni nani.
Mi naitwa Pascalia.
Pascalia.
Yes.
That's why ukasema Black Pass Comedian. Black ni kwa ajili ya rangi yako au ni
Black kwa sababu ya rangi yangu. Si unaona?
na uko proud?
Yes.
Tunaona sasa hivi wadada wengi especially kwa watu ambao wako kwenye career kama yako, yani rangi wanaikataa kabisa, though sasa hivi imekuwa ni rangi fulani ambayo adimu, especially kama mimi napenda mwanamke mweusi.
Unajua kila mtu na kile ambacho anakipenda. Kwa hiyo huwezi kumuongelea mtu vibaya au kusema kwamba sijui nani anajichubua, sijui nani afanye hivi, no. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona yeye kwake kiko sahihi, ili mradi tu yani inakuwa hajavunja sheria ya nchi. Basi yeah.
Yeah, wakati naanza hapa nimesema mtetezi wa wanaume kwa sababu mimi nakufuatilia katika kazi ambazo nazifanya, lakini moja kati ya interview au ka clip ambacho kametrend sana, nafikiri hata wewe utakuwa umekutana nacho, ni clip yako ambayo ulikuwa unaongelea jinsi ya kumvumilia mwanaume, mpe hope kwamba atapambana, atashinda. Ni clip ambayo inatia sana nguvu wanaume. Ulishawahi kukutana nayo kwanza? Though interview umefahamu mwenyewe, lakini unaijua ninachokiongelea?
Ni kawaida kwa sababu kwenye maisha tunakutana na vitu vingi tofauti tofauti, tunajifunza kupitia vitu vingi, kwa sababu mimi naamini mahusiano ni darasa. Yaani mahusiano yanatufundisha vitu vingi sana. Mahusiano kuna muda yanatufanya tunacheka, kuna muda yanatufanya tunalia, kuna muda yanatufanya, yani yanafanya vile ambavyo yenyewe yanahitaji kufanya kulingana na mtu uliokuwa naye. Lakini mahusiano yana changamoto nyingi. Unaweza sijui nisemaje. Kuna muda wanawake tunakosea, kuna muda pia wanaume wanakosea, lakini mimi kitu ambacho huwaga naamini hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hiyo mwanaume hata kama, kwa sababu sijui nianzie wapi. Mwanaume, kitendo cha mwanaume kumtongoza mwanamke sio tu ile kakuona barabarani sijui nakupenda sijui mambo nini, no. Kuna yale mahusiano ambayo yanaanzia mbali, unaona wewe mwenyewe nafsi yako kabisa inakwambia kabisa huyu kweli ana nia, kwa sababu nafsi zetu huwa zinaona yani kwamba hapa yes, hapa no, hapa kama vile ukiona tu ile kama vile kwamba basi ukitumia juhudi zako na akili zako unaweza ukamweka kwenye mstari, kwa sababu asilimia kubwa ya vijana wengi sasa hivi tayari wamekwisha haribika na mahusiano. Yaani wengi hawaamini tena katika mahusiano, sio wanaume na wala sio wanawake, kwa sababu watu wengi waliwekeza wema, walipanda wema kwenye mahusiano, lakini wakaja kulipwa mabaya. Kwa hiyo hiyo sio kwamba hiyo sio kila ardhi inafaa kwa kilimo. Kwa hiyo katika mahusiano unaweza ukalipwa lolote lile, ila kikubwa zaidi unatakiwa ujue nini unahitaji kwenye mahusiano yako. Ukishajua nini unahitaji, unahitaji mtu aina gani, unahitaji aweje, na wewe unachohitaji kwenye mahusiano zaidi ni nini. Inawezekana Mungu anakupa mume kumbe unahitaji boyfriend tu. Kwa hiyo huwezi ukadumu. Na unaweza kuwa Mungu akakupa boyfriend kumbe shida yako ni mume. Kwa hiyo angalia nini unahitaji, nini unataka, unataka mtu aina gani? Je, Mungu akikupa mtu mwenye mapungufu haya na haya, nini utafanya? Kwa hiyo before hujaingia kwenye mahusiano unatakiwa utafakari hivyo vitu. Bila hivyo utajikuta leo upo na Juma, kesho kutwa uko na Hasani, mtu ndogo uko na wewe, kwa sababu ya kushindwa kuvumilia mapungufu ya watu. Hakuna alokamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Hata mimi hapa pia nina mapungufu yangu, hata wewe hapo una mapungufu yako. Kwa hiyo hata mwanaume akini approach mimi atanikuta nina mapungufu yangu na mimi nitamkuta ana mapungufu yake. Kikubwa tu ni kuweza kuunganisha hisia zetu. Je, tunaongea lugha moja? Tunasikilizana, tunapendana, tunaheshimiana. Hivyo vingine ni vitu vya kawaida tu, ni tunarekebishana.
Okay.
Yes.
Ushai kuelezea hisia zako kwa mwanaume kwamba unampenda kwa lugha nyepesi, kumtongoza?
Yaani kwa mara ya kwanza au baada ya kuwa kwenye mahusiano afu kumwambia
Yaani kwa mara ya kwanza umeona mwanaume.
bro, hiyo siwezi, hiyo ngumu. Hiyo ngumu sana.
Kwa nini ngumu?
Siwezi kwa sababu kwanza mimi ile kumfikiria tu mtu Sio kwamba simfikirii mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, no, namfikiria, lakini sinaga ile hali ya kwamba yani huyu kaka niko naye kwenye mahusiano lakini mimi mwenyewe nilikuwaga namuelewa. Amna, kwa sababu yani hata nikikutanaga na watu, nikikutana na wavulana, kilichotukutanisha ndo hicho hicho. Kwa hiyo kama tumekutana kwenye kazi, mimi nitakuwa niko busy na kazi. Yani sina muda wa kuanza yani sijui nisemaje, ya kuanza yani kumuelewa mtu kwamba jamani kaka mzuri sijui, no. Mimi naonaga tu kama mkaka kapendeza, hicho ndo kitu ambacho naonaga na nitamwambia tu mambo umependeza basi. Lakini eti sijui nianze kumpenda, no. Lakini mtu anapokuja kunitongoza ndo sasa ubongo na wenyewe unapokea, anataka, ndio naanza kuangalia yupoje? Yuko vile ambapo mimi nahitaji. Lakini ile tu kukutana naye buba, hiyo kwangu haipo.
Okay. Na ukomo wako wa kumvumilia na mwanaume ni kipimo gani? Yaani kuna mipaka hataki kuivuka.
Mimi cha kwanza kabisa ambacho sipendi, sipendi na siwezi kukivumilia kwenye mahusiano, ubinafsi. Mtu mbinafsi mimi kwangu sio tu kwenye mahusiano, hata kwenye familia yangu, hata kwa marafiki zangu. Mtu mbinafsi kwangu kwa kweli, weakness ya namna hiyo mimi siwezi kuivumilia, kwa sababu ubinafsi unabeba vitu vingi, ubinafsi unakwamisha vitu vingi. Mtu binafsi cha kwake yeye ni cha kwake, sio cha kwako, sio cha yule, sio cha nani. Tunaishi kwenye jamii ambayo tunategemeana, tunaunganisha nguvu moja ili kuweza kutengeneza jambo fulani au kupata kitu fulani. Tunaishi na ndugu, tunaishi na marafiki. Rafiki anaweza akapata na shida na tatizo, tunatakiwa tumsaidie. Lakini kwa sababu umepata boyfriend mbinafsi au girlfriend mbinafsi, hawezi kusaidia, hawezi kusupport chochote, kwa sababu yeye cha kwake ni cha kwake. Na kukosa ameumbiwa kila mtu, yoyote yule anakosa. Kuna watu walikuwa matajiri wana pesa nyingi sana, lakini sasa hivi hazipo tena, zimeondoka. Kwa hiyo sio vya kwetu. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana kwamba leo nitamsaidia fulani, imetokea ya kutokea na mimi nikakosa, hata asiponisaidia yeye, ila kwa wema niliowekeza, Mungu ameona wema wangu, atanilipa hata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sipendi mtu mbinafsi.
Okay. Na unaweza kumhudumia mwanaume mpenzi wako ambaye hana?
Kumvumilia mwanaume ambaye hana kitu ni nisikilize.
Kumhudumia.
Hey, naenda huko. Kumhudumia mwanaume ambaye hana kitu, endapo kama ninacho, ninaweza. Ninaweza nikimaanisha vipi? Kuna ile mwanaume sio mtu anayepata siku zote. Sisi ni binadamu. Leo unapata, kesho na kesho kutwa unaweza ukakosa. Kwa hiyo leo amepata, tutatumia, kesho amekosa, mimi ninacho. Kwa nini tukae njaa wakati mimi ninacho mfukoni? Nikitoa nimemhudumia, sijamhudumia, nimetoa katika sehemu yangu, nimeplay part yangu kwamba okay, baby leo amekosa, basi mimi natakiwa hii mechi ya kwangu mimi, huu mpira mimi ndo natakiwa nipige ili niutue goli tushinde. Yes. Kwa hiyo unakuwa hujamhudumia, umejitolea katika nafasi yako. Watu wanashindwa kutofautisha. Kuhudumia ni ile tuseme ni wanaita nini, vingasti sijui nini, ya huko ndo kumhudumia mwanaume. Lakini ile kujitoa kwa nafasi yako unakuwa umefanya kwa nafasi, kwa sababu hata yeye pia anafanya kwa nafasi yako. Kwa sababu ukisema unamhudumia mtu, je, mfano alikuwa ana kazi nzuri, kikaja kila kitu kikaporomoka, kila kitu kikafeli, wewe unacho, una biashara, una hiki, tunafanya sanaa, tunaingiza hela, utasema uachane naye kwa sababu amekosa? Hiyo sio nzuri.
Okay.
Yeah.
Tofauti ya kutoa na kuhonga ni zipi kwako, unaitafsiri vipi?
Tofauti mimi kwangu kati ya kutoa na kuhonga. Kuhonga ni unampa mtu kitu ili upate hitaji la jambo fulani. Yaani upate, una uhitaji wa kitu kutoka kwake. Kwa hiyo unatoa ili akupatie hicho kitu. Labda mfano mtu anaenda kuhonga mahakamani ili kesi yake ashinde, huko ni kuhonga ili ushinde. Ina maana wewe sio haki yako, ila unahitaji, au ni haki yako lakini unahitaji kutumia power fulani ili jambo liweze kuwa jepesi. Unamhonga mwanaume sijui mwanamke hela kwa sababu tu ni mdada mzuri, unaona huyu siwezi kumpata, kwa hiyo ngoja nitumie pesa, nimhonge pesa ili niweze kupata mwili wake. Yes. Lakini kutoa ni kwa mfano tunaenda kutoa mahitaji ya hospitali kwa watoto labda wenye ulemavu wa nini, vichwa vikubwa na mgongo wazi, pale tunatoa, tunajitoa.
Tunaenda kutoa sadaka kanisani, pale ni tunajitoa, ni majukumu yetu, ambapo endapo kama tunacho na tunao huo moyo wa kutoa, ina maana pale tunajitoa. Na hata kwenye mahusiano, uhitaji ule wa kimahusiano, kwa sababu mapenzi sio pesa, sio pesa kabisa, ila hata katika mapenzi ya kweli uhitaji wa pesa nao unahitajika. Kwa sababu sisi ni binadamu, tuna mahitaji yetu ya msingi, tunahitaji mavazi, tunahitaji chakula, tuna huduma ya maradhi. Hivyo vyote vina solve kupitia pesa. Kwa hiyo kama boyfriend wangu ana, basi mimi natakiwa ni solve. Kama mimi sina, boyfriend wangu anatakiwa asolve. Kwa hiyo utofauti ambao mimi nauona kati ya kutoa na kuhonga ni huo. Kutoa tunajitolea kutoka moyoni, sio kwa ajili ya kupata jambo fulani, kwa ajili ya kupata tu Mungu atujalie, atujizidishie neema nini basi. Lakini kuhonga tunahonga ili tupate kitu fulani ambacho aidha ni haki yetu au sio haki yetu.
Na umewahi kuonga?
Nini?
Umewahi kuonga
Ah, sijawahi. Ah, we, nionge kwa ajili ya nini? Sijawahi na siwezi.
chochote?
Sijawahi na siwezi.
Okay. Nowadays wanaume wengi sana ukiwauliza, especially kwenye swala zima la mahusiano, wanasema wanawake hawaeleweki. Na hii naweza nikanukuu na hata moja kati ya watu ambao ni mashuhuri hapa nchini Tanzania, alithibitisha hilo. Dr. Mwaka alishawahi kusema kwamba mwanamke huwa haeleweki. Unaweza ukampa hela akahitaji time yako, unaweza ukampa time, yani kuna vitu vingi ambavyo unavihitaji. Wewe ni mwanamke, hii kauli unaitafsiri vipi?
Si kama wao wameona katika mtazamo wa kwamba wanawake sisi hatueleweki, mimi sijui wao wameona nini au wamekutana na nini. Unajua? Inaweza ikawa ndio wanawake ni watu wabaya sana, ila sio wanawake wote, ni hao uliokutana nao wewe ndo wanawake wabaya. Wengine wamekutana na watu wengine wazuri tu wema, ambao hata kusema wanawake ni watu wabaya wanakushangaa, yaani huyu anasemaje maneno haya? Kwa hiyo kila mtu na kile ambacho amepitia katika mahusiano. Kila mtu na changamoto ambazo amekutana nazo. Mtu akisema wanaume wabaya, ni hao wanaume aliokutana nao yeye ndo wao wabaya, lakini sio kwamba wanaume wote ni wabaya. Wanawake wanasema hatueleweki kwamba sijui unaweza ukampa muda akawa hahitaji muda, anahitaji pesa. Unaweza ukampa pesa akawa hahitaji pesa, anahitaji muda wako. Yes. Hiyo inawezekana, lakini kwenye mapenzi vitu vyote vina, yani sijui nisemeje. Yani tunahitaji muda. Tunasema kwamba yani mapenzi yanahitaji muda zaidi. Kwa hiyo hata kama mtu yuko busy, ule muda anaopata nafasi kwamba hii nafasi ninayoipata naweza nikaitumia na mpenzi wangu. Kwa mfano sisi waigizaji, sisi ni watu ambao tuko busy sana. Yaani tuko busy sana, lakini tukipata muda tunautumia kwenye mahusiano yetu na kwenye familia zetu. Ila ukiona mtu kwamba hawezi kukupa muda wake, huyo hakupendi. Kwa sababu mtu hawi busy masaa 24. Okay, niko busy, nimetoka location kushoot, ndo natoka set saa 8 usiku. Nimechoka baby, naomba nilale. Okay, poa. Basi kwa sababu umechoka, mimi naomba nije nikuone tu nusu saa. Yeye ndo anatoka ananifuata mimi, alafu mimi nimwambie no, naomba nilale, haujamisi, umpendi. Kwa hiyo kwenye mapenzi vyote vina balance. Kwa hiyo itakuwa watu waliokutana nao wao ndo hawaeleweki.
Na kwa utandawazi unahisi ni kipi ambacho kinafanya hivi? Nowadays ni kawaida mtu kuachana na mpenzi wake na ukamkuta tu Instagram ana vibe na vijembe. Nowadays ni kawaida mtu leo anaoana, harusi kubwa tunachanga, kesho ameachana. Siku hizi ni kawaida watu walikuwa wanapendana, wanapostiana mitandaoni. Siku hizi ni kawaida mtu ambaye anatoa ushauri kesho ukamkuta analia kuhusiana na mapenzi. Wewe una muono gani katika hilo?
Yaani mimi sishangai sana kwa sababu unajua kwanza kabisa mapenzi ni kitu ambacho kinafurahisha sana. Yaani sana, na kinaumiza sana. Yaani kote kote kipo. Inategemea na mtu ambaye uko naye. Kwa mfano, kila mtu ana jinsi ya kutoa maumivu yake. Kuna mwingine akiandika Insta anahisi yani anatoa maumivu yake. Kwa hiyo tusiwalaumu watu kwa kile ambacho wanakifanya. Kila mtu ana hisia zake ambazo zinampelekea. Kuna mwingine akiachana na mtu anaona ngoja nilifikishe hili jambo sehemu fulani. Sawa. Watu ambao wapo kwenye jamii ambao sio watu wa kwenye industry, hata wakifikisha vitu vyao Insta wanaandika Insta, lakini hatuwezi kuona kwa urahisi zaidi kwa sababu sio watu wanaofahamika sana. Yes.
Lakini mtu anapopitia jambo lolote gumu, hata kama mtu hana simu, hata mtu wa kijijini, ni ataielezea jamii ili kutoa kinyongo kwenye moyo wake. Atawaita hata ndugu zake, ataenda hata kwa mjumbe. Kwani wajumbe wamewekwa kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo, kwa ajili ya kwenda kueleza yanayotusibu moyoni. Kwa hiyo kuna watu wanaona kwamba njia nyepesi ni kuweza kupost kwenye mitandao ya kijamii. Yaani tusimlaumu mtu kwa lolote, tusimlaumu mtu kwa chochote endapo kama anakuwa hajavunja sheria ya nchi. Yes. Kwa hiyo mtu ni hisia zake zinavyompelekea kwa siku hiyo. Kuna mtu yani ukiachana tu na kuachana, mtu anafiwa, anapost Insta, anaandika, ule muda anaandika sio kwamba anakuwa yuko normal, machozi yanamwagika ule muda, lakini vile anavyoandika kuna sumu inatoka, kuna vitu vinatoka. Swala la mtu kuachana na mtu, leo amedate na msanii huyu, kesho amedate na msanii huyu, hata mtaani pia hivyo vitu vipo. Halima anatembea na Joni, baada ya miezi 4 anaachana anakuwa na Shabani, baada ya miezi 6, kwa sababu mahusiano yana changamoto. Ila hatuwezi kujua kama Halima alikuwa na Joni akaachana naye akawa na Shabani, kwa sababu sio mtu anayefahamika. Lakini hivi vitu vipo kwenye jamii, na sisi wasanii tuna date. Watu wanasema kwamba wasanii wana date wenyewe kwa wenyewe, sawa, ila mimi naona sababu ya wasanii kudate wenyewe kwa wenyewe, asilimia kubwa watu tunaokutana nao ni watu ambao wapo kwenye industry. Mimi hapa kwenye interview nipo na nani? Niko na wewe, niko na cameraman wako. Nikitoka hapa mimi naenda wapi? Naenda kwenye event, si ndio? Nakutana na nani? Watu wa kwenye industry. Nikitoka hapo naenda kwenye party. Kama sio party ya familia yangu, basi ni party ya mtu wa kwenye nini? Kwenye industry. Nakutana na watu wa kwenye nini? Ndio watu wanaotuzunguka.
Kwa hiyo Black Pass ana date na msanii.
Be?
Kwa hiyo Black Pass ana
Mimi si date na msanii, sawa, lakini wale watu wanaosema kwamba wasanii wana date wenyewe kwa wenyewe, alafu jamii sisi haiwezi kuelewa mizunguko yetu ya kazi. Sisi sometimes tunatoka location saa 12 asubuhi, umekesha unashuti, unatoka location saa 12 asubuhi, umeenda kudate na Bwana Ramadhani. Umedate na Bwana Ramadhani, anauza duka la iPhone, ana duka lake la simu, si ndio? Anakuelewa? Haelewi chochote. Yeye kaishafunga zake duka, kamaliza karudi nyumbani, wewe haupo. Anapiga simu upokei, kumbe uko seti, anakuelewa. Lakini umeenda umedate na mtu ambaye yuko kwenye industry, alisema anaenda kushuti. Hii simu haipokelewi, itakuwa hivi. Anajua kabisa unashuti na crew fulani, huyu apokee simu, ngoja nimpigie fulani. Oh, hivi anashuti. Imeisha.
Okay. Thanks kwa elimu ambayo umenipa leo, lakini mimi ni mmoja kati wa mashabiki zako kama nilivyokuambia. I wish nikusikie the way waga unaongea hapa live.
Una vituko sana.
Kweli niridhishe.
Dede. Goto. Goto wale wanauza simu hapa za iPhone hapa Bwana Jabalai. Dede. Simu anauza ukitaka iPhone original za kutoka Dubai, sijui Uturuki wapi huko, zote original ziko hapa. Dede.
Lokoma. Lokoma.
Simu zao bei nafuu. Wanauza vitu bei nzuri nzuri.
Okay. Ni lini ulijigundua kwamba hii ndo tobo sala kutokea katika hii style ambayo unaongea?
Siwezi kukumbuka ni lini, ila ilikuwa 2018.
2018.
Yes.
Kuna mtu labda alikwambia bwana Black Pass hii ndo tobo sasa, baki hapa.
Hakuniambia kama ni tobo, ni alinipa njia kwamba fanya hivi na sio endelevu. Unajua tunawashauri, tunaishi na watu ambao wanatushauri. Kwa hiyo kuna ule muda mtu anakushauri kwamba hivi unaonaje ukifanya hivi? Unaonaje ukifanya hivi? Kwa hiyo ile unaonaje, akasema hebu hii basi ni try. Kwa hiyo ile unajaribu unaona kwamba mbona inaenda hiyo, ikaenda ikaenda, God akabless.
Sawa, sasa hivi kazi zako, ongelea kazi zako, unapatikana wapi na wapi na wapi? Naona sasa hivi nowadays uko busy sana, kila nikupigia niko na shoot na shoot.
Mimi kazi zangu zinapatikana YouTube, ukiandika Binti Kiziwi unanipata bila shida kabisa. Ukiingia Instagram ukiandika black_passcomedy unanipata bila shida ya.
Sawa, kuna series yote una shoot.
Series tuko na shoot chini ya carpet, tumemaliza sasa hivi tumefanya demo. Demo ni nyingi. Tumefanya demo nyingi sana. Kwa hiyo tunasubiri zibutue bu. Dili hilo hapo lije mezani ya.
Sawa, tufungie kipindi.
Naitwa Pascalia Silanda.
Unaweza ukaniita Black Pasi. Mimi ni msanii mwigizaji wa comedy pamoja na series. Usikose kuendelea kufuatilia Lokoma TV. Ingia kwenye simu yako au kwenye laptop yako, kisha nenda YouTube, andika Lokoma TV, utapata habari nzuri za kusisimua, za kuelimisha, za kufundisha, za jamii. Mimi naweza kusema kwamba Lokoma ni fire. Hapa.